Sawa, una marafiki ambao wanateseka pia, hata na mashabiki wanaoteseka kupata mtoto nini na wameshalalamika, washazungumza. Moja rafiki yako Wema, na nimesikia ukilijibu hilo hapo. Labda ungewaambia Watanzania umeshare naye kuhusiana na hii, labda kwamba mimi mwenyewe niliteseka kumpata Kuki, ila nikatumia njia hizi na hizi.
Kama unavyojua hakuna mtu asiyojua kwamba Wema mimi ni mtu wangu wa karibu, so ni mtu ambaye obviously lazima niongee naye vitu kama hivi. Lakini unajua kila kitu kina wakati. So yeye wakati wake labda ulikuwa haujafika. Ila kwa sasa na yeye anajuana na dada Hosi, so wako katika nani yao. Sipendi kuongelea sana, lakini tayari anajuana na dada Hosi.
Na unamshauri nini shabiki yako ambaye ameteseka kwa muda mrefu na amekata tamaa kwenye issue ya mtoto?
Wasikate tamaa. Kwanza ni kitu ambacho hakuna binadamu aliumbwa azae mtoto. Wote tumepewa mayai, wote tunazaa watoto, ila muda na jinsi gani unaweza kujishughulikia. So hata kama amehangaika vya kutosha, lakini akumbuke kwamba yeye ni mzazi na anatakiwa kuzaa watoto. So waonane na dada Hosi, anytime wanaweza kuconceive.
Kwenye issue ya uzazi wengine wataigusia kwamba mastaa mnapata watoto na mnawaleta mtandaoni wanapata madili kama yule mwanao juzi katoka kupata dili la kwenye duka la watoto. Lakini mwisho wa siku baadaye inakuja inakuwa tofauti kwenye namna ya kuwalea kwenye mtandao. Mtu mwingine ni AUNT EZEKIEL, ni Kajala, mmoja ya mtu ambaye pia mna uhusiano pia. Yeye ana jambo lake linamsibu. Kwa mara ya kwanza lilikuwa kwa namna tofauti, mara ya pili limemgusa na yeye. Wewe ukiwa kama mzazi, ulikuwa na ushauri gani au comment gani kwenye hiyo? Au hata kwa namna mnavyozungumza naye, yani
Kwanza nisingependa kuongelea sana kwa sababu ukiacha mambo ya mtandao kabisa, yale ni maisha binafsi ya mtu ambayo yani ukiongelea kwa namna moja au nyingine ujue utamkwaza mtu au utampendezesha mtu. So niseme tu nampa pole sana kwa yote ambayo yanaendelea, lakini mi naamini ni mipango ya Mungu na sio uleaji wa mtoto. Unaweza ukamlea vizuri na akawa hivyo, unaweza ukalea vibaya na asiwe hivyo. So mi naamini tu ni mipango ya Mungu.
inakupa tahadhari kwa kuki wako kwamba huyu mtandaoni naye nikimweka hivi itakuja kutokea haya ambayo nayaona sasa hivi.
Ndio maana nikasema sio sababu, ila tunatakiwa tu kuoneana huruma. Unaweza ukamweka mtandaoni na isiwe hivyo. Unaweza usimweke mtandaoni na ikawa worth zaidi ya hivi. So sio kitu cha kusema eti sitafanya hivi kwa sababu mtoto atakuwa hivi. Hapana, ni kuomba Mungu tu.
Sawa, kwa kumalizia kwenye issue pia za mahusiano, wewe ni mmoja wa watu ambao umesha date na wanaume ambao umewazidi umri na kukuletea shida na mpaka wakafikia sehemu ya kuzaa nao. Na kwa wengine inakuwa changamoto na maneno yanakuwa ni mengi. Kwa huyo huyo Kajala, unahisi kwenye mahusiano yake yeye na Harmonize kwamba licha kwamba inaelezwa yeye kamzidi Harmonize umri, angeishi vipi ili wangedumu kwa muda mrefu?
No comment.
Kabisa. Asante kwa time yako.
Thank you.
Kidogo tu.